Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi mufrijil haqqi wa nasirihi wa mudhidil batili wa mahiqihi alladhi ikhtara al-islam li nafsihi dinan fa amara bihi wa ahatahu wa tawakkala bihifdhihi wa dhamina idhharahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Wassalatu wassalam ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala ali Muhammadin ajma'in. A'udhu billahi min hawan mudillin wa amalin ghayri mutaqabbalin, wa as'aluhu ziyadata fil yaqin wal 'auna ala ittiba'i sabilil mu'minin. Amma ba'du, amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, jambo la mwanzo kabisa na kuhusieni ndugu zangu, pia naihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pia na kufuata sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu istiqama yetu sisi ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, pia na kuacha kutanguliza hawa nafsi, bali tutangulize kitabu na sunna zidi ya matamanio yetu. Tutangulize vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamuru. Ama tukifanya tofauti na hivyo, basi tumekuwa au tutakuwa tumeenda kombo. Sasa katika majlisi hii ya tatu tutakuja kuanza na kauli yake aliyoisema kwa sauti yake ambayo tumeinukuu kwa maandishi. Asema hivi: na cha kushangaza na masikitiko, akatokea mmoja katika wao ambaye ni ndugu yetu Khamisi Imamu, akaja akalitetea hilo na kuwahami haojai pasi na hoja yeyote katika hilo.
Cha kushangaza cha masikitiko, akatokea mmoja katika wao ambaye ndugu yetu Khamis Imam akaja akalitetea hilo na kuwahami hao jai watu bid'a, fahimtu, pasina hujja yoyote katika hilo.
Haya ni maneno aliyoyasema huyu kijana wa Mwanza kwa sauti yake. Hasa katika kauli hii kuna milahadha ifuatayo. Mulahadha wa kwanza, maneno yako haya wewe kijana wa Mwanza, kwanza ni mujmal. Haya maneno ni mujmal. Maneno haya umeyazungumza jumla jamala, na wala haukutaja huo utetezi wa daktari zidi ya mahizbi wajai. Umezungumza jumla jamala bila ya kutaja ule utetezi aliouleta Daktari Khamis Imam, Allah muhifadhi, zidi ya mahizbi wajai. Pia njia hii uliokuja nayo, hii njia ambayo wewe umekuja nayo, umeitumia au umepita nayo, hii njia ni katika njia ambazo wanatumia watu wa matamanio, na wala sio njia ya salaf, sio njia ya ahlu sunnati wal jamaa. Au Ndio unafanyia kazi ile kanuni yako ya kufumbafumba maneno, ile kaida yako kwamba wewe unapozungumza unafumbafumba maneno, ndio watumia hii labda kaida, kwa sababu wasema kwamba Daktari Khamis Allah muhifadhi, yeye amewatetea mahizbi wa JAI. Sasa mbona haujaleta huo utetezi wake tukauona? Au ndo wazidi kufumbafumba pamoja na kaida yako ambayo wanaitumia watu wa matamanio? Kwa sababu nilikusikia katika kalima yako ukisema kwamba umefumbafumba sana, umeyasema wewe kwenye kalima yako haya maneno. Sasa mimi nakwambia wewe kijana wa Mwanza, na kuomba ufumbue, ikiwa kweli wewe ni mwanamume, ikiwa kweli wewe ni mwanaume, naomba ufumbue hayo mafumbo yako na achana na mienendo ya wazushi, kwa sababu kufumbafumba ni moja katika mienendo ya watu wa matamanio, ni moja katika mienendo ya watu wazushi. Sasa naomba ulete utetezi aliotumia Daktari Khamis Imam Allah muhifadhi kwamba anawatetea JAI. Naomba huo utetezi uulete. Msikilize Sheikh Rabi Allah muhifadhi anavyosema kuhusu hiyo manhaji yako ya kufumbafumba maneno, hiyo manhaji yako unayepita ya kufumbafumba maneno. Sikiliza Sheikh Rabi anavyosema: wal ijmalu wal itlaqu huwa silahu ahli al-ahwa'i wa manhajihim, wal bayanu wat tafsilu wat tasrihu huwa sabilu ahli sunnati wal haqqi. Ijmal, kufumbafumba maneno, anasema wal ijmalu wal itlaq, kufumbafumba maneno, huwa silahu ahli al-ahwa'i wa manhajihim, ni silaha ya watu wa matamanio na ndiyo manhaji yao. Wal bayanu wat tafsilu wat tasrihu huwa sabilu ahli sunnati wal haqqi, na kubainisha na kuweka wazi ndiyo njia ya watu wa haki, ndiyo njia ya watu wa sunna. Na ndiyo maana katika majlis iliyopita nilikwambia kwamba at-tafsilu huwa tariqatu ahli sunna wal ijmalu huwa tariqatu ahli al-bid'i. Haya maneno ambayo nimekuambia yanaenda sambamba kabisa na maneno ya Sheikh Rabi' Allah muhifadhi. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema wa alayka bit-tafsili wal bayani fal ijmalu wal itlaq duna bayan qad afsada hadha al-wujuda wa khabbara al-adhhana wal araa kull zaman. Al-Imam Ibn al-Qayyim, sikiliza haya maneno ambayo wewe unaradiwa kupitia haya maneno, sifa yako ya kufumbafumba. Anasema wa alayka bitafsili watabyini, lazimiana na kubainisha na kuchanganua mambo. Fal ijmalu wal itlaqu duna bayan, kwa sababu kufumbafumba maneno na kuficha bila ya kubainisha, qad afsada hadha alwujuda, mambo haya mawili yameuharibu huu ulimwengu. Wa khabbata al-adhhana wal araa kulla zaman, na kuziingiza katika makosa akili za watu na rai zao Katika kila zama jambo hili la kufumbafumba maneno na kuficha, hii tabia hii imeharibu ulimwengu na imewatia watu makosani, au imetia akili za watu kwenye makosa. Na kuomba uache tabia ya kufumbafumba maneno. Wewe si mwanaume, wewe si umeamua kuzungumza, umeamua kuwasema vibaya mashekhe, umeamua kuwasema vibaya maduati. Sasa kama kweli wewe ni mkweli kwa hayo unayoyadai, tunaomba uyafumbue na wala usiyafumbe. Tayib, mulahadha wa pili kwenye kauli yako uliyosema kwamba Daktari Khamis Imam Allah muhifadhi amewahami Jai, amewahami mahizbi wa Jai. Kwenye kauli hii naomba nifahamu, ikiwa umekusudia kuhami Jai, maana yake ni kusema kuwa Jai ni masalafi na wala sio wazushi, basi utakuwa umesema uongo. Ikiwa kwenye kauli yako hii kwamba Daktari Khamis Imam Allah mhifadhi kwamba amewahami Jai, ikiwa kusema kwako kuwa amewahami Jai unamaanisha kwamba amewasalafisha, kwamba Jai ni masalafi na sio wazushi, wallahi utakuwa umesema uongo na umemzuria mtake radhi, take istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa ni uongo wa wazi. Au tupe sauti yake doktor aliyosema kwamba Jai ni masalafi. Tunaomba daktari aliposema hawa mahizbi wa Jai kwamba ni masalafi, tunaiomba hiyo sauti yake, ikiwa kweli wewe ni mkweli. Na uongo ni katika nguzo za hizbia, kwa sababu hakuna shekhe wa Omar aliyesema mahizbi wa Jai ni masalafi au ni watu wa sunna. Hakuna huyo shekhe hata mmoja aliyesema hivi. Ikiwa wewe una uthibitisho kwamba yupo shekhe katika mashekhe wa Umar aliyesema kwamba mahizbi wa Jai kwamba ni masalafi sio wazushi, tunaomba huo ushahidi na uache kufumbafumba. Bali sisi ambacho tunachokifahamu, Daktari Khamis Imam Allah mhifadhi alisema Jai sio masalafi,
Jai imeanzishwa na watu wa kawaida, ni kweli, si masalafi. Jai imeanzishwa na watu wa kawaida, ni kweli, si masalafi. Jai imeanzishwa na watu wa kawaida, ni kweli, si masalafi.
na mimi ninakiri, mimi binafsi ninakiri pia, nasema kwa kinywa kipana, Jai sio masalafi, ni mahizbi wazushi wamepinda. Narudia tena kwamba Jai sio masalafi, ni mahizbi, tena ni wazushi wamepinda. Na huu ndio msimamo wa mashekhi wa Umar. Huu niliyokuambia hapa sasa hivi kwamba Jai ni mahizbi na wamepinda, sio watu wa sunna. Huu ndio msimamo wa mashekhi wa Umar. Au kama una uthibitisho ulete, kama una uthibitisho naomba uulete uthibitisho unaosema kwamba mashekhi wa Umar wanasema mahizbi wa Jai ni masalafi. Kama unao uthibitisho tunaomba uulete. Maana niliwahi kukusikia ukisema wewe kwa kinywa chako Kwamba sauti ipo ila wameificha. Yaani hao mashekhe wa Umar, sauti ipo lakini wameificha. Hii siyo hoja, kwa sababu kama imefichwa na wewe umejua, maana yake kipo kilichokujulisha. Hasa hicho kilichokujulisha yaliyomo katika sauti iliyofichwa ndiyo ukitaje. Hiko kilichokujulisha yaliyomo katika sauti iliyofichwa, hicho tunaomba ukitaje. Kama ni kuna mtu aliyekwambia, aliyekuelekeza, ndio umtaje. Bwana, kuna mtu ameniambia, naomba umtaje. Na hiyo riwaya yake tunaomba uitaje, ili utizame huyo mtu ni thika au ni mgombea wa chama. Huyo mtu aliyekwambia ni thika au ni mgombea wa chama, au aliyekwambia ni Abu Zagari, mfuasi wa Muikhwani Muhammad Imam. Utuambie. Inawezekana wewe aliyekwambia ni Abu Zagari, mfuasi wa Muikhwani Muhammad Imam, na kuomba ulete huo uthibitisho. Usidai eti sauti imefichwa. Kama sauti imefichwa, wewe ulijuaje? Wewe ulijuaje? Hiyo njia uliyoitumia wewe kujua ndio utujuze sisi masalafi kwamba sauti ipo, alafu hiyo sauti imefichwa, lakini wewe umejua. Hiyo njia uliyotumia kuijua yaliyomo ndani ya hiyo sauti ndio utuambie nani aliyekwambia. Au kama umechukua taarifa kwa mgombea utuambie, au hiyo taarifa umechukua kwa Abu Zagari mfuasi wa Muikhwani Muhammad Imam hadahu Allah. Sammu lana rijalakum, tutajieni marijali wenu wa habari zenu. Wewe marijali wako wanayekupa habari akina nani? Tutajie, kwa sababu ni aibu sana wallahi, aibu sana. Yani kitu kimefichwa alafu wewe unajua kile kilichofichwa, amekuambia nani? Sammu lana rijalakum. Na nina shaka, bali sio shaka tu, ikiwa hautotaja aliyekuambia hiyo riwaya, hutomtaja huyo mtu tumjue ni thika au sio thika, basi bila shaka wewe habari hii umechukua kwa Abu Zagari, mfuasi wa Muikhwani Muhammad Imam, na nina asilimia kubwa kwamba wewe hizi habari umechukua kwa Abu Zagari, mfuasi wa Muhammad Imam. Hadahum Allah, Allah waongoze watu wawili. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ikiwa umekusudia kuihami JAI, maana yake ni kauli ya daktari aliposema kwamba JAI ni awamu nas, au kusema kwake kuwa ni kikundi cha kijamii. Wewe uliposema kwamba Daktari Khamis Imam, Allah muhifadhi, kwamba yeye ameihami JAI. Sasa ikiwa unamaanisha pale aliposema kwamba hawa JAI ni awamu nasi, au aliposema kwamba ni kikundi cha kijamii, basi huko sio kuhami, huko sio kuhami, na huko sio kuwasalafisha. Hilo mbona lipo wazi kwa kila mwadilifu mwenye kufuata haki, jambo hili liko wazi. Kwani mtu unaposema kwamba hawa ni awamu nas, kikundi cha kijamii, umewahami, umewahami au umewasalafisha? Sio hivyo. Kila mtu mwenye akili timamu, mwenye kuitaka haki anajua hilo. Lakini nyinyi kwa sababu ni wajinga, hamjui kuwa awamu nasi wanaweza kuwa mahizbi, wanaweza kuwa masufi, wanaweza kuwa masalafi. Na ndio maana Sheikh Hamisi aliposema kuwa JAI ni awamu nasi, kisha mbele akasema lakini sio masalafi. Daktari akasema hivi kwa sababu awamu nasi Wanaweza kuwa masufi kabisa, au wanaweza kuwa mahizbi, au wanaweza kuwa ni masalafi. Na hii ndiyo tofauti ya daktari msomi na wewe kijana wa Mwanza ambaye ni jahil fatan. Hii ndio tofauti. Kwani hakuna awamu nnas wa kisufi? Hakuna awamu nnas wa kiikhwani? Jamani, hawa watu hawapo? Wapo. Na hivyo hivyo aliposema JAI ni kikundi cha kijamii, haina maana unaposema kwamba eti ni kikundi cha kijamii basi umewatetea, haina maana hiyo. Au umewasalafisha, haina maana hiyo, kwa sababu kikundi cha kijamii kinaweza kuwa cha Kikristo. Acha upande wa Kiislamu kwamba wanaweza kuwa ni mahizbi, wanaweza kuwa sijui hivi. Hiko kikundi cha kijamii kinaweza kuwa ni kikundi cha Kikristo au kikundi cha Kiyahudi, inawezekana, au ikawa ni kikundi cha kijamii cha Maanswari, kikundi cha kijamii cha Mansaru Sunna au Mashia au Masalafi. Haya yote yanawezekana, yote haya yanawezekana bila shaka. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba taasisi fulani ni taasisi ya misaada, haina maana amewatetea, kwa sababu zipo taasisi za misaada hata za kikafiri zipo. Kwani mtu anaposema taasisi fulani ni taasisi ya misaada, hiyo ni taasisi ya kikafiri, maana umewatetea, kwamba umewasilimisha, kwamba wewe umewafanya wale kuwa ni Waislamu. Maikhwa, jambo la tatu, watu wafahamu kwamba nukta ya mzozo haikuwa je, JAI ni masalafi au mahizbi. Nukta ya mzozo sio hiyo kwamba hawa JAI ni masalafi au ni mahizbi. Nukta sio hiyo, watu hili walifahamu. Nukta sio hiyo, kwa sababu hatutofautiani sisi masalafi katika uhizbia wa JAI. Sisi masalafi tunakubali kwamba JAI ni mahizbi, bali nukta ya mzozo ilikuwa je, kitendo kilichofanywa na Markaz Omar kutoa damu kupitia taasisi ya mahizbi wa JAI ni sahihi au sio sahihi? Hii ndio nukta ya mzozo, na sio kwamba JAI ni masalafi au ni mahizbi. Nukta ya mzozo ni kitendo ambacho wamekifanya Markaz Omar kutoa damu kupitia ile taasisi ya mahizbi wa JAI. Kile kitendo ni sahihi au sio sahihi? Kwa hiyo usipindishe, usipindishe wewe Kasuku, wala usifanye talbis. Zungumza haki, waeleze watu uhalisia. Acha talbis iblis. Hizi talbis iblis sio njia za watu wa sunna, ziache, usipindishe.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.